Zaidi ya vijana 1200 katika vyuo vya mafunzo ya ufundi stadi nchini wanatarajia kupatiwa mafunzo ya kukuza maarifa kwa ajili ya kujiajiri na kuajiriwa katika sekta ya viwanda. Mafunzo hayo yanaendeshwa na mradi wa ushirikiano wa serikali ya Canada na Tanzania kupitia vyuo vyake vya ufundi stadi na unatarajia kugharimu zaidi ya shilingi bilioni 28 hadi utakapokamilika mwaka 2025. Hayo yamebainishwa katika kikao cha tathmini cha utekelezaji wa mradi huo kinachofanyika katika hoteli ya VETA Njiro mkoani Arusha. Mradi huo wa miaka 6 unahusisha vyuo 10 kikiwemo chuo cha walimu cha ufundi stadi cha Morogoro, ambapo walimu wanapata mafunzo ya kufundisha vijana stadi mpya za ufundi wenye kuwawezesha kuwa mahiri katika soko la ajira. Dr. Noel Mbonde ni mkurugenzi wa ufundi na mafunzo ya ufundi stadi kutoka Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, anaelezea mradi huo.
Pesa za Kitanzania. Mradi huu unatoa uwezo kwa wanafunzi wa Tanzania pamoja na wakufunzi katika maeneo mbalimbali ya taaluma na katika kukuza ujuzi. Umejikita sana katika nyanja za madini na vile vile nyanja za utalii. Na kupitia mradi huu tunategemea wanafunzi karibu 1200 wa Kitanzania watanufaika na mradi kwa kupata mafunzo mbalimbali ya ujuzi na ujasiriamali.
Mwakilishi kutoka makao makuu ya mamlaka ya mafunzo ya ufundi stadi VETA, Lema Binamungu, na mwakilishi wa Baraza la Taifa la Elimu ya Ufundi Gama Mundo, wanaelezea mradi huo utakavyonufaisha Tanzania hasa wakati huu wa kuelekea uchumi wa viwanda.
Sisi kama VETA tumeguswa katika kiwango kikubwa. Vyuo vyetu vingi vimejengewa uwezo ili kuweza kutoa wahitimu ambao watakuwa na ujuzi stahiki katika kuongeza nguvu kazi katika mwendelezo na ujenzi wa taifa la uchumi, ambayo ni kuchangia katika maendeleo ya sera kubwa na dira kubwa ya nchi yetu kufikia uchumi wa kati.
Kwamba kitu kikubwa kinachotakiwa ni commitment, uwajibikaji katika kutekeleza hii miradi. Ni kitu kikubwa sana kwa sababu tumeweka malengo, lakini uwajibikaji wa kila mtu katika kutekeleza miradi ni kitu muhimu sana ili kuhakikisha kwamba there is value for money, hata kama ni ya msaada. Kwa hiyo nafikiri hii ni kati ya vitu ambavyo tunajifunza leo ama tunajitathmini ili kuhakikisha kwamba miradi yetu.
Mwakilishi wa balozi wa Canada, Nathalie Garon, amesema serikali ya Canada ina matumaini makubwa katika mradi huo.
Canada is really proud to support this initiative because it's building on our other investments in the education and economic growth sectors, which are two priorities for the government of Canada, but as well as for the government for Tanzania. In addition, or I should say mainly, it's very important as it's vital to address poverty reduction, unemployment, and inequality for young women and men. Last year, we had a external midterm evaluation, which demonstrated that ISTEP is a very successful initiative. One of the key findings was that ISTEP increased the collaboration between the industry, the education sector, and the government.
Said before, it's Ujuzi Mafanikio. The whole idea is my skills and our prosperity. And I think the key around ISTEP is Tunasababisha. Yeah, Tunasababisha. We make it happen. So it's been a privilege to work on this project. It's been as terrific learning for Canadians, terrific learning for all of our partners here, and really true friendships have developed between students, staff at both institutions. I think we've made, not only contributed to capacity building for the institutions, but we've made friends. So, asante sana.
Kutoka Njiro Arusha, ni mimi ni Komo Ibale.